Mungu Kwanza,
Mungu Kwanza.
Chato mwaka 2020. Ni siku nyingine ambayo Mungu ameendelea kutupatia afya njema na kutujalia kila mmoja wetu baraka tele katika maisha yake. Hivyo basi nipende kualikeni nyote ambao mnaendelea kutazama katika vituo vyetu mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya nchi, na endeleeni kualika watu wengine kwa ajili ya kuanza mikutano yetu katika jioni ya leo.
Mikutano yetu inakwenda kwa jina la Mungu Kwanza wilayani Chato mkoani Geita. Mambo mazuri kabisa, mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania. Tuwakaribishe sana watu mbalimbali katika makanisa hapo mnapotusikiliza na katika mahali popote pale katika mitandao mbalimbali YouTube mnaotufuatilia, tuwakaribishe sana.
Na katika jioni ya leo tunapoenda kuanza programu zetu rasmi, tutafungua na ombi kutoka kwa mchungaji Peter Christopher, na baada ya hapo basi tutapatiwa wimbo na kwaya ya Amodorcas kutoka Chato Mission, wimbo unaosema tuutafuteni. Kwa hiyo Mungu aendelee kukubariki unapoendelea kuwa nasi na karibuni sana.
Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru sana kwa fursa ya pekee uliyotupatia tena kuwa hai jioni ya leo. Jina lako litukuzwe sana. Tunakuja tena kwa ajili ya vipindi vya siku hii ya leo. Tunaomba uwepo wako katika siku hii uwe pamoja nasi tangu mwanzo huu wa vipindi vya leo mpaka utakapohitimisha hapo jioni. Jina lako likatukuzwe sana. Tunaomba kwa ajili ya kituo hiki kikuu, tunaomba kwa ajili ya vituo vingine vyote ndani ya nchi na nje ya nchi, wote mahali walipokusanyika kwa ajili ya neno lako, tafadhali Mungu wetu uweze kusimama pamoja nao. Wanenaji wote watakaonena katika siku ya leo walitukuza jina lako na jina lako litukuzwe sana. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante sana, hao ndo wazazi wetu hapa tulipo. Mungu kwanza. Chato 2020.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Chato mwaka 2020. Tunaendelea kuwashukuru watu ambao mko katika vituo mbalimbali hapa nchini Tanzania kwa jinsi ambavyo mnaonyesha ushirikiano wenu kwa kutuma taarifa zenu katika nambari ambazo zimetajwa tangu hapo jana. Kule Mamori wilayani Rorya watu 30 jana. Mungu aendelee kuwabariki sana watu wa Rorya kwa kazi ambayo mnaifanya. Kule Bunda mjini endeleeni kubarikiwa sana. Lakini kule Mbezi Luis jijini Dar es Salaam wanasema ya kwamba jana walianza na watu 48 lakini wakafunga na watu 179. Mungu aendelee kuwabariki sana watu wa Mbezi. Lakini stendi ya mabasi pale Buzuruga jijini Mwanza mnasema ya kwamba tuko pamoja na watu wa Pasiansi, mmeendelea kutumia jumbe zenu. Mungu aendelee kuwabariki sana mnapoendelea kuwakaribisha watu wengi kwa ajili ya kuhudhuria katika mikutano hii.
Lakini tuwashukuru watu wote ambao mnaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pamoja na YouTube channel Hope Channel Tanzania. Tuweze tu kuambia kwamba mtaweza kutuma ama mtaweza kutuma jumbe zenu kwa ajili ya mkutano huu kupitia 0739580901 au 0716073163.
Ya, niendelee kukumbusha tu ya kwamba mikutano hii inadhaminiwa na Tausi pamoja na Atape.
Lakini pia mikutano hii inarushwa katika Radio Morning Star pamoja na Rock FM.
Ya, siku ya leo pia ni siku ya Afya Live ambapo matukio mengi yameendelea kutokea pale katika eneo la Chato Central SDA. Labda dada Orpa, wewe ulipata nafasi ya kufika pale, unaweza ukamwambia mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji jambo gani ambalo lilitokea pale?
Jambo jema ni kwamba nimefika katika maeneo yale kwa sababu ni siku ya Week Live.
Naam.
Afya Live. Watu mbalimbali wamehudhuria kwa ajili ya kuweza kupata huduma za afya, lakini pia madaktari ama matabibu ambao wamehudhuria pale, ambao wapo pale kwa ajili ya kuwatibu watu, kuwahudumia watu kwa ajili ya afya zao, wapo wanafanya kazi vilivyo sana.
Ya, asante sana. Ninaamini ya kwamba wewe ambaye unatutazama haukufanikiwa kufika pale, lakini unaweza ukaona jambo gani ambalo limeendelea pale, na hivyo basi tunawaalika watu walioko studio basi waweze kukupatia angalau uonjo na utamu wa mambo ambayo yanaendelea hapa Chato. Ni imani yangu ya kwamba utaendelea kubarikiwa na Mungu akubariki sana. Karibuni.
Karibuni.
Mtazamaji, shughuli za afya zingali zikiendelea katika kambi hii ya afya iliyowekwa na wanatape, yani wanataaluma na wajasiriamali katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Hii inaendana sanjari na kile ambacho kinafanyika katika mikutano ya Mungu Kwanza 2020 Chato, ambapo hapa tupo katika kambi hii ya afya iliyopo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Central hapa Chato mkoani Geita. Na siku ya leo tena tutaweza kuangazia yale ambayo yanafanyika hapa ili kwamba tuweze kuona mwenendo wa huduma zinazotolewa hapa. Tafadhali ungana na mimi katika siku ya leo tuweze kufahamu tena kwamba hali halisi ikoje katika eneo hili.
Mimi kwa jina naitwa Anicet Magane Makole, ni mkazi wa Chato hapa, lakini huduma aliyotuletea tunaona ni muhimu sana kwa sababu watu wote wameitika kuja kupata huduma. Mimi vile vile ni mlengwa katika watu wanaohitaji kupata huduma hapa, nikiwa na maana nataka nicheki afya yangu na bado na matatizo ya viungo, mifupa, fungus, fungal infection kwa jumla nahitaji kupata huduma hapa pia. Na wataalamu hapo naongea nao sasa hivi ili kusudi tuendelee kupata huduma. Wakazi wote mimi nafikiri wanatakiwa kuona huduma tuliopata hii, tuitike ili kusudi tuweze kucheki miili yetu na afya zetu kwa jumla, kwa sababu huduma zinapatikana hapa bure, hivyo ni fursa tuliyopata.
Naitwa Lois Malegesi na miaka 72. Sasa nimekuja hapa, mgongo unaniuma, hata kutembea nashindwa, kufanya kazi yote sifanyi, na pamoja na miguu kutembea natembea na chechemea tu, miguu inaniuma sana. Mimi ninawaambia ili waje watibiwa hapa, maana huduma zote ziko hapa. Hata kama mtu naye anajisikia vibaya aje hapa, madaktari wote wako hapa.
Hao ni wachache kati ya wengi ambao wamefika hapa katika kupokea huduma mbalimbali. Wengine wamekuja tu kupima afya zao, yamkini wakipatikana na magonjwa watapewa matibabu ama watapata ushauri kutoka kwa daktari. Nasi tutaendelea kuzungumza nao ili tuweze kufahamu mengi kutoka kwao, kile ambacho kinawasibu na hatimaye kuweza kupatiwa matibabu. Mtazamaji, hiki ni chumba cha utolewaji dawa ambapo mara baada ya maelekezo kutoka kwa wataalam, basi kulingana na dawa mgonjwa aliyoandikiwa anakuja hapa anapata dawa. Na hapa wapo wahudumu ambao wanahudumu hapa, yamkini tutasikia kwao mawili matatu na wale wanaosubiri kupata dawa.
Mimi ni Esther Ayubu, naishi hapa hapa mtaa wa Msilale. Nimekuja kutibiwa hapa kwa sababu tulisikia matibabu ya bure, nikawa nimekuja. Tulikuja juzi, leo ndio nimehudumiwa. Nimehudumia vizuri tu, yaani naumwa kifua na mbavu. Nimeshatibiwa siku nyingi, lakini wananipima wanasema sina. Lakini leo nimekuja hapa, dokta ameniambia nina allergy. Amenishauri nisitumie vumbi, kitu cha vumbi, niepuke na losheni ya manukato, mafuta ya manukato. Ndivyo alivyonishauri daktari. Nashukuru Mungu kwa sababu ametuhudumia vizuri bila tatizo, bila kubukuziwa. Nashukuru sana, wanatuhudumia vizuri tu bila karaha, bila nini. Wanatubembeleza kama watoto wadogo, na huku sisi ni wakubwa, ni mkubwa. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Chausiku Mtani, kinachonisumbua mgongo, tumbo chini, miguu, mifupa ya mikono na kichwa na kikohozi na makoo. Yanayonisumbua pamoja na homa. Ndicho ninasumbuliwa sana, ndicho kinachonisumbua. Nimehudumiwa vizuri. Nitawaambia huduma waliotuletea hapa zilinisaidia kwa maumivu yangu niliyokuwa nayo, nimesaidiwa.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Melkiadi Kirosa, ni mwenyeji wa hapa Chato. Mimi mke wangu ndo anasumbuliwa na nyonga, kwa ndo nilikuwa nimemleta kuonana na madaktari bingwa. Kwa bahati nzuri tumeonana na madaktari bingwa, wameweza kutuhudumia vizuri sana, huduma ni nzuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu tumehudumiwa, na pia huduma za hapa zinaendana na maombi kwa Mungu. Kwa pamoja na kuhudumiwa tumepewa dawa nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana. Pia nachotaka kushukuru kwamba wenyeji wa Chato na wengine toka sehemu mbalimbali mnakaribishwa hapa Chato, huduma ni nzuri sana. Kwa hiyo hamna shida sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa jina naitwa Rachel Mahende, ni mmoja wa wahudumu hapa katika chumba hiki cha kutolea dawa katika kambi hii ya Afya Live hapa Chato. Kuanzia Jumapili tulipoanza kambi hii tumekuwa tukipokea wagonjwa wa aina mbalimbali, kwa sababu hapa ni chumba ambacho madaktari wote wanawatuma wagonjwa kuja hapa. Wanapomaliza huduma wanakuja hapa kuchukua dawa kisha waondoke. Tumekuwa tukipokea wazee, tumekuwa tukipokea watoto, tumekuwa tukipokea watu wa makamu yote. Tunamshukuru Mungu kwa sababu safari hii tuna dawa za kutosha. Kwa hiyo wagonjwa wanapokuja hapa kwa haraka wanafungiwa dawa halafu wanaondoka. Pia tunashukuru kwa sababu pia tuna wahudumu wa kutosha. Kwa hiyo hatuna shida kwamba watu wanakaa hapa. Huduma yetu watu wameifurahia na wanatoa maombi kwamba Mungu atusaidie ili tuweze tukawa tena na kambi kama hii. Mwamko ni mkubwa sana, na hata tunashangaa kwamba tulikuwa tunafikiria tutapata watu wachache, lakini hata ukiangalia unakuta ni saa 2 kamili watu walioko nje ni zaidi ya watu 600.
Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana, na watu wanasema kwamba walikuwa wanaumwa na hawana hela, hawana bima ya afya. Lakini sasa kwa huduma hizi tunazozitoa wamefikiri kwamba ni vizuri waje ili nao at least wapone na kuweza kushukuru kuwa na afya njema.
Mtazamaji, mara baada ya kuweza kusikia kutoka kwa wagonjwa ambao wameendelea kupata dawa, lakini pia tukasikia vile ambavyo huduma hiyo utolewaji dawa inafanyika, sasa twende kwa daktari tuweze kufahamu kwamba yeye anahusika na nini na nini anachoweza kuzungumzia tangu kuanza kwa kambi hii.
Kwa majina naitwa Dr. Samuel Kikaro. Mimi ndio mratibu wa huduma za afya ATAPE Taifa. Tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Leo ni siku ya tatu tangu tuanze kambi ya afya hapa Chato. Siku ya kwanza tulifanikiwa kusajili wateja 947 na wateja ambao tulifanikiwa kuwaona walikuwa 206, na siku ya pili, siku ya jana, tulisajili wateja 998 na tulifanikiwa kuona wateja 409. Idadi ya madaktari ambao wamekwisha wasili ni madaktari 13, wakiwepo madaktari bingwa wa moyo Profesa Nyagori, tukiwa pia tuna daktari bingwa wa upasuaji wa njia ya mkojo Dr. John Igenge, lakini pia tunaye daktari bingwa wa meno Dr. Mwita Nyaswi naye amekwisha wasili. Kwa hiyo tuna madaktari bingwa watatu na madaktari wa jumla wengine 10. Kwa hiyo tuna timu kubwa, timu nzuri ambayo inafanya kazi hapa kwa moyo na kujituma sana. Idadi ya wateja ambao wanakuja ni kubwa sana kuzidi hata uwezo ambao hata tungeweza kuwa nao. Pia ikumbuke pia huduma za macho zimeanza kutolewa. Daktari bingwa wa macho Dr. Emmanuel Furahini naye amefika, naye anaanza kutoa huduma za macho. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wa Chato wanabarikiwa sana kwa huduma ambazo zinatolewa na ATAPE kupitia waliojitolea wataalamu wa afya.
Mtazamaji, hawa nao wanasubiri katika kupata huduma ya afya ambayo inatolewa katika kambi hii. Ama kwa hakika watu wana magonjwa na watu wanatamani kuweza kupata huduma bora ili kwamba warejelee katika hali zao za kawaida. Kama tunavyofahamu kwamba afya ndiyo mtaji wa mwanadamu awaye yote. Hivyo basi wao wameona ni vyema kuweza kufika hapa na kuweza kupatiwa matibabu ama huduma ya afya inayotolewa chini ya chama cha wanataaluma na wajasiriamali ATAPE. Uwekezaji huu wa masuala ya afya kwao umekuwa ni tija na kuona vile ambavyo watu wanaweza kupata huduma hizo bila shida yoyote. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama Hope Channel Tanzania.
Tushukuru sana kipindi ambacho kimetoka hivi sasa.
Naam.
Mambo ni mazuri sana.
Mambo ni mazuri, naamini kabisa mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio, bila kusahau Rock FM kutoka kule jijini Mbeya, umeendelea kunufaika na hasa kile ambacho kilitokea katika siku ya leo kwenye Afya Live.
Ni wiki ya Afya Live.
Naam.
Sasa ni kipindi ambacho tunaenda kusikiliza somo la afya, lakini
Na jioni ya leo kutakuwa na somo la pekee sana ambalo litaletwa kwetu na Daktari John Igenge. Somo la leo unajua Orpa linasemaje?
sifahamu.
Somo la leo linasema saratani ya kibofu. Saratani ya kibofu. Wengi tuna dalili za saratani za vibofu na wengi wetu huenda ikawa tayari tumeshaathirika na saratani hizo. Ila nikwambie tu ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi, tega sikio Na utapata jambo la msingi kutoka katika somo la jioni ya leo.
Ni mambo mengi yatazungumziwa, lakini kabla hajasimama tukaribishe kwaya inayoitwa Sayuni Kwaya ambayo itakuja na jina na wimbo ambao unasema Bwana wewe ni Muumba.
Asante, Mungu aendelee kukubariki sana na karibuni.
Bwana wewe ni muumba, ni muumba wa dunia. Ulitamka na tazama ikawa, uliiumba kwa neno lako. Sayari dunia uliiumba kwa utukufu. Dhahabu, almasi, vyote vilikuwa juu ya ardhi. Sayari dunia uliiumba kwa utukufu. Dhahabu, almasi, vyote vilikuwa juu ya ardhi. Adamu alishangaa kuiona dunia ikipoteza utukufu wa kwanza, alilia machozi ya huzuni. Sayari dunia uliiumba kwa utukufu. Dhahabu, almasi, vyote vilikuwa juu ya ardhi. Sayari dunia uliiumba kwa utukufu. Dhahabu, almasi, vyote vilikuwa juu ya ardhi. Dunia hii ndugu imefikia mwisho, kila siku ipitayo yazidi haribika, magonjwa yanaitisha dunia. Sayari dunia uliiumba kwa utukufu. Dhahabu, almasi, vyote vilikuwa juu ya ardhi.
Chato 2020. Napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi njema ya kuweza kupata nafasi hii ya kujifunza masomo ya afya. Kama nilivyoambiwa hapo mwanzo kwamba somo letu la leo litahusiana na saratani ya kibofu cha mkojo. Labda tu kwa uelewa mzuri tujue nini maana ya saratani. Saratani ni moja ya magonjwa ambayo yanachukua maisha ya watu na ni moja ya magonjwa ambayo yanapokuwa yamechelewa kugundulika yanasababisha vifo na matibabu yake yanakuwa ni magumu sana. Na hii saratani inatokana na nini? Saratani inatokea pale ambapo chembechembe hai changa katika mwili wa binadamu zinapozaliwa kwa wingi bila kikomo, hivyo kusababisha vivimbe katika sehemu za mwili. Sasa leo tunakwenda kuangalia saratani ya kibofu cha mkojo. Kwa ufupi, kibofu cha mkojo ni mfuko wa mkojo ambao kazi yake ni kukusanya mkojo unaotengenezwa na figo na kuutoa nje kwa njia ya misuli ambayo inatengeneza kibofu hiki. Sasa basi, kwa nini tunaongelea saratani ya kibofu cha mkojo? Kama mlinielewa vizuri hapo mwanzo, nilisema saratani ni ugonjwa ambao ni vigumu kuutibu. Lakini saratani ya kibofu cha mkojo, kama mtu akiwahi hospitali, katika nchi zilizoendelea, 75% ya wale ambao wanatafuta huduma za afya wanakwenda wakiwa na saratani zao zikiwa bado ziko ndani ya kibofu, hivyo kurahisisha matibabu yao. Lakini katika nchi zetu watu wanachelewa na unakuta kinyume chake ni sawa, yaani asilimia kubwa wanakuja tayari saratani iko mbali. Nini kinachosababisha saratani? Hakuna jambo moja ambalo limekwisha angaliwa na kuonekana kwamba hili ndiyo linalosababisha saratani, bali kuna muunganiko wa vitu vingi ambavyo vikiungana pamoja mtu anapata saratani. Vitu hivi vinajulikana kwa jina la tabia hatarishi au risk factor. Kwa risk factor ya kupata saratani ya kibofu ni zipi? Kwanza, uvutaji wa sigara. Mtu ambaye amekuwa mvutaji wa sigara kwa muda mrefu anakuwa kwenye asilimia kubwa ya kupata saratani ya kibofu cha mkojo mara 100 zaidi ya yule ambaye havuti. Kitu kingine, kuugua kichocho. Natambua kabisa katika nchi zetu tunalima mpunga, tunavua samaki. Kwa hiyo tunakuwa katika hatari kubwa ya kupata kichocho kwa sababu ya konokono walioko katika maji ambayo kila siku tunafanya kazi kwenye sehemu hizo. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata kichocho na kisitibiwe vizuri, anakuwa katika nafasi kubwa ya kupata saratani ya kibofu cha mkojo. Kitu kingine ni kuumia kwa ule utando wa ndani wa kibofu. Kuumia huku kunatokana na nini? Kukaa na mpira kwa muda mrefu, kuwa na jiwe katika kibofu kunasababisha ule utando wa ndani ya kibofu kuvimba na hivyo kubadilisha tabia na kuletelea saratani ya kibofu cha mkojo. Lakini kingine ambacho kinaweza kikasababisha ni matumizi ya dawa zinazotibu saratani zingine. Kwa kama kuna mtu ambaye amekuwa na saratani nyingine na hivyo akawa anapewa dawa hizi, anakuwa katika hatari ya kupata saratani ya kibofu cha mkojo. Kingine ambacho kinaweza kikasababisha ni pale ambapo unakuwa umefanya kazi katika viwanda vinavyojihusisha na petroli, viwanda vya uchapaji, viwanda vya rangi. Hapo napo unaongeza nafasi yako ya kupata saratani ya kibofu cha mkojo. Kingine ni pale ambapo unatumia vitu ambavyo ni visivyo vya asilia kuongeza utamu katika vitu ambavyo tunatumia, yaani wanaita artificial sweetener. Hizo nazo zinaongeza nafasi ya wewe kupata saratani ya kibofu cha mkojo. Utajuaje sasa kwamba wewe una saratani ya kibofu cha mkojo? Ni rahisi. Hapa ndipo tunaona umuhimu wa mkojo kukufanya wewe kugundua hali yako. Pale ambapo unapoona mkojo wako unakuwa mwekundu wenye damu, mara moja unatakiwa kuchukua hatua za haraka ili uweze kunusuru maisha yako. Wengi wamekuwa na tabia, wakiona rangi ya mkojo nyekundu hawachukui hatua yoyote, hawaendi kwa madaktari, hawaendi kwenye hospitali. Wengi wao wanakwenda kununua dawa wakijiaminisha kwamba mkojo ule kuwa mwekundu ni kichocho. Unapaswa usifanye hivyo. Kwa mkojo wako utakuwa mwekundu, yani utakojoa damu, na kukojoa damu huku kunaweza kukawa kunakuja na kuondoka, sio endelevu. Hivyo hii pia inawapumbaza wengi na kufikiri kwamba tatizo limeisha, kumbe tatizo linaendelea. Kingine ni kukojoa mara kwa mara, kushindwa kuzuia mkojo wako, maumivu katika kibofu cha mkojo. Na saratani inapokuwa kubwa inaletea mtu mwenye saratani kukojoa minofu, kwa sababu saratani inapokuwa kubwa katika kibofu, ule uvimbe unakosa damu, kwa hiyo unakuwa unatoka. Unapokuwa unatoka, mtu huyu anapelekea kukojoa minofu minofu inayonuka. Na wengi wanadanganyika kwamba umepata UTI na kupelekea kunywa dawa za UTI. Utakuta mtu amekunywa Cipro, amekunywa kila aina ya antibiotics, lakini tatizo haliishi. Ikifika hapo kwamba vivimbe vile vinaongezeka ukubwa, vinasambaa, na vikisambaa vinaenea kwenye kibofu chote na havina ajizi, vinakwenda nje ya zile kuta za kibofu na kugusa sehemu zingine za mwili, na hapo ndipo inakuwa vigumu kutibu mgonjwa huyu mwenye saratani ya kibofu cha mkojo. Kwa hiyo lengo kubwa la somo letu la leo ni kukufanya wewe mtazamaji kutambua kwamba dalili za mwanzo zinapoonekana uwahi uweze kupata matibabu mapema, na ukiwahi mapema kunakuwa na uwezekano mkubwa wa wewe kutibiwa na kuondolewa athari ya kupoteza maisha yako. Athari zingine zinazoletwa na saratani ya kibofu cha mkojo, wakati ambapo uvimbe huu unapokuwa umejaa kwenye kibofu, unapelekea kuzuia mirija inayopeleka mkojo kwenye kibofu kutoka katika figo, na mirija hii inapozibwa, mkojo ule unakusanyika katika mirija hii inayoitwa uleta, na inapelekea mkojo mwingine kubaki katika figo na kusababisha figo zako kupoteza nguvu za kufanya kazi, na mtu anapelekea kupata kitu kinachoitwa renal failure au figo kupoteza uwezo wa kufanya kazi. Mgonjwa huyu ataanza kuvimba uso, ataanza kupungukiwa damu, atavimba miguu na mwili wote, na wakati fulani utamuona mgonjwa huyu anakuwa ana sweat sana, anatokwa jasho sana, jasho lenye chumvi nyingi, kwa sababu mwili unajaribu kuepukana na protini kwa njia hiyo. Kwa hiyo mgonjwa huyu utamuona anapatwa jasho sana, na ngozi yake mara nyingine inakuwa kama imemwagiwa chumvi, anahema kwa shida, na wengi wanapoteza maisha yao kwa upungufu wa damu na figo kushindwa kufanya kazi. Ndugu mpenzi mtazamaji, somo hili litupe fundisho kwamba mkojo wako unaweza ukakuokoa. Unaweza ukakuokoa. Kwa nini? Uwe makini kuangalia rangi ya mkojo wako. Usipuuzie. Ukiona dalili za mwanzo, wahi uweze kuhudumiwa. Lakini si wewe tu. Unapopata somo hili, jaribu pia kuwasaidia Wenzako wasiojua. Unakuwa mwalimu kwa sababu umepata elimu ya kuwaelimisha wengine. Yesu alipokuwa hapa duniani, lengo lake lilikuwa ni uponyaji. Kwa na wewe kwa sababu umeamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imekupasa kuwaokoe wengine. Ujumbe: saratani ya kibofu inaua, inaweza ikagundulika mapema na matibabu yake ni rahisi kama tu ukiwahi hospitali kabla saratani hii haijaenda nje ya kuta za kibofu. Mungu akubariki sana unapozingatia na kufuatilia kwa karibu kabisa dalili hizo na kufanya maamuzi mapema. Chato 2020. Barikiweni sana.
Chato mwaka 2020.
Ni imani yangu ya kwamba unaendelea kubarikiwa na vipindi ambavyo vinaendelea hapa Chato, Tanzania. Nipende tu kuambia kwamba kule Pemba, Zanzibar, Mungu aendelee kuwabariki sana kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya na watu wengi wanaendelea kuhudhuria katika vipindi vinavyorushwa kutoka hapa Chato.
Lakini kutoka huko Nyangere, Ikizu, Bunda Mara, zaidi ya watu 40 wanafuatilia kila siku.
Ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kibindi Mission Rusese, Mungu aendelee kuwabariki sana.
Lakini zaidi ya watu 60 wameweza kuhudhuria katika mkutano. Mungu awabariki.
Kule Babati Manyara tunaendelea kuwapata, mnasema mnaendelea kubarikiwa na vipindi ambavyo vinatokea hapa Chato.
Tuseme tu watu wote mlioko katika maeneo mbalimbali mnaoendelea kufuatilia matangazo haya ya mkutano wa Mungu Kwanza kutoka Chato kupitia Radio Morning Star pamoja na Hope Channel Tanzania, tuwashukuru sana.
Ya, na nipende tu kuwakaribisha tena katika masaa haya ambayo tunaenda kuwa na wakati mzuri wa kile kipindi ambacho watu wengi wamekifurahia. Ninaona watu wakiwa wamekaa kwa ule ugonjwa wa hatari sana duniani, ugonjwa wa wasiwasi. Hebu tutoe wasiwasi kidogo. Chato mwaka 2020.
Mungu Kwanza.
Mungu kwanza.
Chato mwaka 2020.
Ya, hata tabasamu zenu zinaonyesha ya kwamba sasa mmetoka kwenye wasiwasi, mko katika eneo la mkutano. Hivyo basi jioni ya leo tutaenda kuwa na kipindi kingine kizuri cha afya ambacho kitaongozwa na Profesa Haruni Nyagori, na somo la jioni ya leo lina kichwa kinachosema kifo cha kweli hospitalini. Kifo cha kweli hospitalini. Sasa sijui kama kuna kifo cha uongo, lakini endelea kujiunga pamoja nasi na utapata jambo la muhimu na la msingi sana kupitia somo hili.
Lakini kabla hajasimama, na wakaribisha watu wote walioko vituoni, lakini watu wote mlioko hapa mkutanoni tuweze kusimama kwa ajili ya wimbo mkuu.
Naam. Ya kikundi cha Mungu Kwanza, karibuni kwa ajili ya wimbo mkuu.
Mungu kwanza, awe wa kwanza. Kwa akina mama wote, Mungu wa kwanza. Kwa akina baba, awe wa kwanza. Kaka dada, kumbukeni, Mungu wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza. Kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Neno tamu la Injili, Mungu wa kwanza, linatuokoa. Mungu wa kwanza, ndiyo kimbilio letu. Mungu wa kwanza, Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza. Kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza.
Afya yako moyo wako, moyo wako afya yako. Karibuni sana kwenye vipindi vyetu vya jioni ya leo vinavyozungumzia juu ya afya. Karibuni katika wiki yetu ya afya yako ambayo tumekuwa tukitumia wiki hii yote kwa ajili ya kuona wagonjwa mbalimbali katika mji wa Chato. Na sio Chato tu, tumekuwa tukipokea wagonjwa wengi kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Bukoba, kutoka mpakani mpaka Mwaranda, kutoka Mbeya. Kuna watu wametoka mbali mpaka kule Kigoma, tumekutana na wagonjwa leo. Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wana shida na wanaendelea kuja kwa ajili ya kupata huduma bure za wagonjwa. Tumekuwa na huduma mbalimbali leo, tumekuwa tukitembelea hospitali ya wilaya na tumeweza kuona wagonjwa mbalimbali, na wagonjwa hawa wote wamenufaika kwa huduma ambayo afya ambayo imeletwa na msaada wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kushirikiana na chama cha wanataaluma ATAPE. Hii huduma imeendelea kuonekana katika viwanja hivyo na maeneo haya ya karibu. Mungu awabariki sana. Na tunawashukuru madaktari bingwa ambao wamejitolea kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Bugando, kutoka hospitali ya rufaa Mbeya, kutoka hospitali za mikoa mbalimbali, kutoka hata hapa hospitali yetu ya Chato, ambao wanaendelea kutoa huduma hizi bure. Kumbuka hawapewi chochote, lakini wametoa muda wao, wametoa nafasi yao, na wengine wamechukua likizo zao kwa ajili tu ya kutoa huduma za afya bure. Mungu aendelee kuwabariki sana. Jioni ya leo ningependa kuwapa salamu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Tumekuwa tukiangalia kupata ripoti ambazo zinaonyesha kwamba kuna watu wameweka vituo mahali fulani wakiona mikutano inaendelea, lakini sio mikutano tu, wamekuwa wakiangalia TV ya Hope Channel katika YouTube na wakati fulani live. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo channel yetu wameweza kuona huduma zinavyoendelea, na kuna watu ambao wamekuwa wakipata mahubiri mbalimbali, mafundisho mbalimbali ya afya, na kwa sababu ni wiki ya afya wamekuwa wakifaidika. Kwa mfano, nimepokea taarifa kwamba kule Mwanza jana Kuna watu takribani 200 kituo cha mabasi Pasiansi. Wamekuwa watu hao 200 walikuwa hapo kituoni wanafanya biashara zao huku wakisikiliza mahubiri ya siku ya jana. Na picha nafikiri wale ambao wanaona live kwenye TV mnaweza mkaona, sio vitu vya kusadikika wala vya kubahatisha, ni vitu vya uhakika kabisa. Na tumechukua picha na wanaandishi wanaendelea kule, unaweza kuona hizo picha kwenye runinga yako, inaonyesha watu wamekaa pale stendi zaidi ya watu 200 wakisikiliza vipindi vya afya na kusikiliza mahubiri. Tuna taarifa ya habari kule Rukwa, Pastor Kikiwa amekuwa akituma taarifa, watu wamejikusanya zaidi ya 70 wanaangalia mahubiri na wanaangalia vipindi vya afya. Kule Kongo kuna watu kama 13, mtu amekusanyika na kwenye nyumba yake amekaa akiwa anasikiliza, amewalika na majirani wanaangalia vipindi vya afya. Unajua Kiswahili kinasikika mpaka Kongo. Lindi, bwana anaitwa Abdalla Huseni amejitolea, yeye sio Mwadventista Msabato wala sio mshiriki kwenye kanisa hili, lakini amejitolea, nyumba yake iko karibu na hospitali, ameangalia, ana watu 11 jana wakiwa wanaangalia vipindi vya afya na kusikiliza mahubiri. Hisa Habakari, Zanzibar, Pemba, amekuwa na watu watatu nyumbani kwake, amejifungia na channel yake akiwa anaangalia Hope Channel, ameona amefaidika vipindi vya afya. Kwa hiyo mnaweza mkajua watu wangapi wanafaidika na hivi vipindi. Mungu aendelee kupewa sifa. Sasa nisome ujumbe za message. Hiyo nilikuwa ni ujumbe ambao watu wanakaa kwa ajili ya kusikiliza vipindi. Profesa, swali langu ni hili. Umekuwa ukizungumza juu ya uzito kupita kiasi na magonjwa mengine kama shinikizo la moyo. Je, mimi nafanya kazi mjini, siku zangu zote za kazi nakuwa nje ya nyumbani kwangu na chakula nachokula ni hotelini. Je, nina hatari ya kupata tatizo la magonjwa? Jibu ndio. Kwa sababu sasa hivi kuna changamoto ya vyakula. Tunatakiwa tuishi katika maisha ya kuchagua vyakula. Vyakula gani ule na vyakula gani usile. Leo nilikuwa kwenye hoteli fulani na pasta na nikaomba chakula. Swali nililomuuliza yule mtu wa hoteli nikamwambia kwamba ningependa kujua huyu samaki ana vitamini gani ambazo umeviongeza, kwa sababu mimi nahitaji samaki aliyonona mwenye mafuta ya kutosha. Akaniambia hapana, hatujaweka chochote, tumechemsha tu. Nikaamini yuko sahihi. Wakati fulani tunahitaji kutumia akili ya ziada namna ya kuoji kujua aina ya chakula unachokula. Tukiwa hospitali kuna watu ambao wanakuwa wanatudanganya sana kuhusu matumizi ya madawa ya kienyeji. Anaweza kaja hospitali anahitaji dawa ya kupewa. Sisemi madawa ya kienyeji ni makosa au ni dhambi au yana madhara, lakini nazungumza tatizo la kuchanganya dawa za kienyeji na dawa za hospitali. Sasa leo nimekutana na mgonjwa mmoja, nikamuhoji, nikamwambia, nikawa natoa mfano kwa watu ambao niko nao, muulize huyo mgonjwa kama anatumia dawa za kienyeji au la. Alivyomuuliza akasema hapana, situmii kabisa dawa za kienyeji. Nikamwambia umekosea kuuliza swali. Ukiuliza swali kama hilo, mgonjwa hawezi kujibu kwamba ndio au hapana. Atakujibu hapana, kumbe ndio, au ndio hapana. Nikabadilisha swali, nikamwambia mama, hebu niambie, zile dawa ambazo unatumia nyumbani zile za kienyeji na hizi dawa za leo za hospitali ambazo unapewa, unafikiri zipi zinaweza kukusaidia? Akasema zile za nyumbani nazo nzuri. Kwa hiyo nikaamini kwamba natumia dawa za kienyeji. Wakati fulani kwenye vyakula tunatakiwa kuwa na maswali ya ziada kujua aina chakula unachokula. Ukiapoenda hotelini, hoteli ya wachagui wanachoangalia ni kuuza chakula. Kwa hiyo ni vizuri sana kuuliza kujua hata angalau mchanganyiko wa ile chakula unachokula kama kiko sahihi. Tunachokataa ni aina ya virutubisho ambavyo vinawekwa ndani ya chakula kwa ziada. Na hivi virutubisho tunavyozungumza ni vifuatavyo. La kwanza, kemikali kali inayotokana na viungo vikali.
Watu wengi wanafikiri kwamba kuweka viungo vingi kwenye chakula ni salama. Sio salama sana, kwa sababu kuna aina ya kemikali ambavyo vinavyokaa kwenye chakula vinaweza vikaleta shida mbalimbali kwenye mwili. Mfano namba 2, watu hawaelewi kwamba rehemu kwa maana ya mafuta yanaweza kaa na shida kwenye vyakula. Sasa kwenye mafuta yako aina nyingi, lakini mafuta tunayozungumza ni mafuta yanayotokana na wanyama. Haya mafuta yana kawaida ya kuleta tatizo yanapoingia kwenye chakula. Wewe unapokula chakula kile, yale mafuta kazi yake kubwa yanatakiwa yaende kwenye seli au chembechembe za maini, lakini inapotokea mafuta yamezidi kupita kiasi, maini yanashindwa kuyeyusha yale mafuta. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba yale mafuta yanapita yanaenda kwenye chembechembe za damu, na yanapopita kwenye damu inafanya damu iwe nzito, na ndiyo maana yake inapelekea wewe kwamba damu yako inashindwa kupita vizuri sehemu mbalimbali na kuleta madhara, aidha kuziba kwa mishipa mbalimbali ya mwili, aidha kwenye kichwa ukapata kiharusi, au ikaenda kuziba kwenye njia ya moyo ukapata shinikizo la moyo, na wakati fulani hata moyo kuungua, tunaita heart attack, na wakati fulani hata likaenda kwenye figo yako na figo zako zikashindwa kuchunja damu na ukapata maradhi makubwa ya figo. Na ishii tu hapo, inaweza yakabaki kwenye chembe chembe za mwili ambao unatengeneza homoni mbalimbali, kwa hiyo ikafanya ukawa na nyama nyama ambazo zisizostahili, ukaongezeka uzito, na huo uzito ukapelekea kubadilisha mfumo wako kabisa wa myeyusho wa chakula, ukawa na kitambi. Sisemi kwamba kitambi ni mbaya, kuna aina kama vitatu vya kitambi, lakini kuna aina ya vitambi ambavyo vinaleta na magonjwa. Na hii aina ya kitambi tunaita central obesity. Kuna aina ya kitambi tunaita android obesity, ambayo mwanaume anakuwa na kupotea kwa makalio lakini tumbo linaenda mbele. Hiyo ni kitu kingine. Alafu na gynecoid obesity ambayo ni mwanamke anapokuwa mjamzito anakuwa na kitambi cha mbele lakini anakuwa anaenda upande upande. Sasa tunachozungumza hii, ukishaona wewe tumbo lako ukipima na urefu wako wa ile mita, kama ni mwanaume ikasoma sentimita 104, wewe una hatari. Hiyo tunaita ni uzito kupita kiasi, ni kitambi. Hii ni central obesity. Una hatari ya kupata maradhi mabaya yasiyoambukiza. Na wewe kama ni mwanamke ukapima tumbo lako katikati, ndani ya utumbo wako katikati ukaonekana kwamba kuna urefu wa sentimita 84, tunasema wewe tayari una unene kupita kiasi. Kwa hiyo kesho muende kwa mafundi wale wanaoshona shona wale, ukamwambie naomba upime tumbo langu lina sentimita ngapi. Ukiona sentimita 104, pigana kushusha ifike 100 mpaka 90. Na kama ni mwanamke ikifika 84, basi ujue una hatari nzito. Na unapokuwa na urefu unene wa hii design hiyo, kama ni mwanamke, kuna changamoto. Changamoto la kwanza ni kwamba tumbo linakuwa kubwa. Linapokuwa kubwa, zile tishu au aina fulani ya mafuta yanaganda kwenye zile nyama. Kwa hiyo inaweza kaathiri kubonyeza kibofu chako cha mkojo au kubonyeza mfuko wako wa uzazi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa akina mama kama kuwa tasa kwa muda mrefu. Na ndio maana watu wengi sana, fanya utafiti wako, wakina mama wengi ambao wanakosa watoto ni wale wa mama ambao ni wanene sana. Jambo lingine, mtu ameuliza swali, anasema kwamba mimi na tatizo la mifupa, lakini nilipoenda hospitali waliniambia kwamba nina sumu kwenye damu. Hawakunieleza aina gani ya sumu, lakini magoti yangu yamevimba na kisha enda wanipa tu dawa natumia, lakini sipati nafuu. Je, huu ni ugonjwa gani? Jibu ni rahisi. Huo ni ugonjwa tunaita gout, na unatokana na kula nyama nyekundu. Hilo la kwanza. La pili, unaweza ukasababishwa kutokana na ugonjwa wa sukari. Na la tatu, inaweza ikasababishwa na kupata aina fulani ya kemikali ya sumu. Na mara nyingi sana hii gout ni aina fulani ya madini ambayo tunaita uric acid, inakuwa kwenye damu, huwa inahitajika kwa ajili ya kusaidia vitu fulani mwilini, lakini inapozidi inaenda kuleta shida kwenye figo, Kwa hiyo inaruhusu hii sumu kupita. Inapokwenda kwenye damu, inaenda kuganda kwenye viungo vikubwa vya mwili, ikiwa ni magoti, ikiwa ni kiwiko vya mikono pamoja na miguu. Kwa hiyo nini inatokea? Inachotokea ni kwamba inakula yale maji au viyeyusho vya mafuta vinavyofanya hizi jointi au viungio viweze kutembea. Kwa hiyo vinavyotafuna, unapata maumivu makali, ile sehemu inaweza ikavimba na ikashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ukashindwa kutembea, ukashindwa kunyosha mkono, ukashindwa kulala na ukawa na maumivu ya kudumu. Na usipotibu yale maumivu yanapelekea mpaka kuathiri mishipa fahamu. Kwa hiyo fahamu yako inaweza ikaleta shida, na inapozidi kuwa mbaya zaidi inaweza ikapelekea sukari ikawa ya kudumu ambayo haiwezi kushushwa na dawa yoyote. Nitoe wito jioni leo tuweze kupunguza au ikiwezekana kuepuka kutumia nyama nyekundu, red meat. Utaniuliza nyama nyekundu inapatikana kwenye vitu gani? Nyama nyekundu inatokana na wanyama ambao wanakuwa na zile kwato, na kuna baadhi yao wanakuwa hawana kwato. Na kuzungumza hivyo ni mfano nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, nyama ya swala, nyama ya nyati na nyama ya kitimoto au Waswahili wanaita noa. Swali lingine, Profesa, mimi niliambiwa kwamba ukitwenda saluni ukatumia dawa ya nywele inaweza kukuletea madhara ya kansa. Je, ni kweli? Jibu, ndiyo, inaweza ikawa ni kweli au isiwe ni kweli. Matatizo sana yanayotokana na kemikali. Jana kuna mzungumzaji alikuwa anazungumza habari ya kemikali na vipodozi. Kwenye kemikali kuna sumu, na ili ile chemistry au mchanganyiko wa ile sumu ifanye kazi ya kubadilisha, lazima iungane na sumu fulani ya kubadilisha mazingira fulani. Hiyo compound kitaalamu tunaita, lazima itengeneze madhara fulani. Sasa kwenye nywele kuna aina ya madini ambayo yamezaliwa na mtu anayo, yametengenezwa. Ili ibadilishe, lazima hiyo sumu ikutane na compound fulani au aina mchanganyiko, ili ile nywele iende kubadilika. Sasa inapokosewa tu kwamba aidha yule ambaye anatengeneza, wenzetu kule Europe kidogo Ulaya wana utaalamu fulani, wanapoingiza mtu kwenye kiwanda kile cha kubadilisha ile nywele, huwa ngozi wanahakikisha 100% haiguswi. Yaani kitu kinaitwa ngozi hakiguswi. Kiguswa ngozi unaweza ukamshtaki yule anayefanya hiyo kitu kwa sababu ameenda kwenye utaratibu mwingine sana. Huyo ngozi anatakiwa aguswe na mtu mmoja tu ambaye ni plastic surgeon, ambaye anaweza akaweza akajua kwamba nini kimefanyika, aepuke nini. Sasa hizi saluni zetu za Kiafrika, especially za Kitanzania, tena bahati mbaya iko Chato, unaweza ukaelewa jinsi anavyoenda kwenye mashine alafu anachukua ile kemikali yote anamimina yote vu. Inachotokea ni kwamba inakwenda kwenye ngozi ya kichwa, na kwenye ngozi ya kichwa kitaalamu tunaita scalp skin, ambayo kazi yake kubwa ni kulinda kemikali fulani kali zisipite kwenye kichwa. Unajua kila kitu kina maana yake kwenye mwili. Ukitaka kujua kwamba kila kitu kina umuhimu, kesho kafanye zoezi moja rahisi sana. Nenda kachukue wembe mkali, kachukue na kinyoleo kinyozi, mwambie kinyozi akunywe nywele zote za kope za macho. Alafu uone saa 7 mchana toka nje, alafu kaone kama unaweza ukatembea ndani ya dakika 10 mpaka 15. Lazima upoteze fahamu. Maana yake ni nini? Kila kitu ambacho kimewekwa kwenye mwili wa binadamu, sisi wataalamu tunarudi tunasema ni nature coincidence, kwamba kimetengenezwa kwa sababu maalum. Kwenye mdomo wako kuna aina ya wadudu ambao kitaalamu tunaita normal flora. Normal flora hawa wametengenezwa tangu mtu anapozaliwa, ni bakteria, ni aina ya wadudu ambao wanaingia pale. Kazi yao kubwa ni kulinda wadudu wadogo wadogo wasiingie kwenye mdomo wa huyo mtu. Kwenye ngozi kuna aina ya wadudu ambao wako kwenye ngozi, kazi yao kubwa, hata kama unaoga unapaka sabuni namna gani, wale wadudu hawawezi kufa. Hata utumie kitu gani hawezi kuondoka. Kazi yao kubwa ni kwamba wanalinda baadhi ya bakteria fulani au virusi wasiweze kuingia kwenye ile ngozi yako. Kwenye tumbo, ndani ya utumbo kuna aina ya wadudu ambao kazi yao kubwa ni kutengeneza kemikali au sumu au asidi ambayo inaitwa hydrochloric acid. Kazi yake kubwa ile asidi ni kuweza kutengeneza sumu ambayo inapigana na aina fulani ya wadudu au bakteria. Na ndio maana unaweza ukaelewa hata yule kichaa ambaye anaokota vitu vichafu vichafu anakula, mara nyingi haharishi, kwa sababu normal flora, bakteria ambao anao ndani ya ule utumbo wako very strong, wako makini, wako hakiki, kwa maana ya kwamba hakuna hata mdudu wa typhoid anaweza kuingia kule tumboni akaweza kuleta shida. Na ndio maana unaona vichaa wengi sana wanadumu miaka mingi sana bila kupata maradhi ya tumbo. Ukienda ukaangalia chakula anachokula yule mtu, wewe ambaye hauli kile chakula kichafu ukaenda kula siku moja, unaharisha masaa 16. Sasa nini kinatokea? Ile ngozi ambayo imemiminiwa na ile kemikali, kwa sababu imekuwa ni kali, ilitengenezwa kwa ajili ya texture za zile nywele, inabadilika, inaamua kula ile ngozi ya kichwa. Matokeo yake ni kwamba ile ngozi inaweza ikalemewa, ile kemikali ikaingia kwenye kichwa, na ndio maana kuna usemekano ya watu kupata saratani ya ubongo au saratani ya mishipa ya ubongo au saratani ya unayosababisha na ishu ambayo inaweza ikashambulia ngozi. Kwa hiyo hayo yapo na yanatendeka, na wanasayansi wametoa kemikali hizo zinazungumzwa, kwa hiyo unaweza ukapima. Swali la mwisho, kwa sababu maswali yako mengi sana. Huyu anauliza kwamba je, tumekuwa tukiambiwa kwamba kukutana kimwili unaweza ukapata virusi vya ukimwi. Je, ukiwa kwa njia nyingine ya mahusiano unaweza ukapata virusi vya ukimwi? Jibu, ndio. Bahati mbaya watu hawaelewi. Tunaposema maambukizi ya virusi, mtu ambaye kiungo ambaye au mdudu ambaye ana hali ngumu sana kuaminika ni virusi. Kirusi hauwezi ukamwona kwa macho, kirusi hauwezi ukampima kwenye darubini ukamuona. Mara nyingi tunaposema mtu ana virusi fulani, wataalamu wengi, watu wengi wanafikiri kwamba kuna darubini ambayo ukienda ukapima unamuona kirusi yule pale. Jibu sio hivyo. Kirusi ni mdudu ambaye ana tafsiri ngumu sana kwa kumwelewa kwa sababu ya tabia ambazo anazo. Bakteria ni rahisi sana kumuona kwa sababu bakteria anaishi katika mazingira ambayo tunayo, na kuna aina ya mazingira ukiweka unaweza ukamuona bakteria, lakini sio kirusi. Sasa kutokana na aina ngumu na maisha magumu ya huyu kirusi, jinsi anavyoweza kuambukiza magonjwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, pia anaambukiza katika hali ya ugumu sana, hali ambayo wewe kama hauwezi ukatambua. Tunajaribu kuzungumza tu kwa nadharia. Kuna vitabu vinazungumza vya kitaalamu kwamba unapopata maambukizi ya virusi unaweza kuonyesha dalili chache chache, mfano kukohoa, kupiga chafya, kusikia kizunguzungu. Hizo ni nadharia tu. Bado unaweza kuambukizwa kirusi usiwe na dalili yoyote ya kuonyesha kwamba umeambukizwa kirusi kwa wakati huo. Sasa unapozungumza kwamba kukutana kimwili ni jambo moja tu hilo ambalo umezungumza kwamba virusi wanaweza kapita kwa njia hiyo, lakini virusi wanaweza kapita kwa njia mbalimbali. Tunapozungumza kirusi cha ukimwi ni kwamba anaweza akatoka kwenda sehemu nyingine, aidha kwa tabia tofauti tofauti bila wewe unavyoelewa. Na ndio maana tunawashauri watu kwamba hata anapomhudumia yule mgonjwa, tunashauri mtu avae mpira. Haina maana kwamba ni kumnyanyapaa yule mgonjwa, ni kusaidia kwamba usiweze kupata maambukizi.
Niliwahi kukutana na mgonjwa mmoja ambaye anahudumiwa na mama yake, na mama huyu tukamwambia kwamba huyu mtoto ameathirika, ni binti yako wa pekee, yuko peke yake, lakini tunashauri kwamba unapomhudumia uvae mpira. Yule mama alitoa neno moja tu, huyu mtoto nimemzaa mwenyewe kwa mwili wangu, siwezi kuvaa mpira kwa sababu nakuwa na mnyanyapaa mtoto wangu. Tulifika mahali madaktari tukawa wagumu sana, wakali, tukaamua wakati fulani hata kumzuia kuja hospitali, lakini yule mama alisema mimi siwezi nikamhudumia mwanangu kwa kuvaa mpira. Nini kilichotokea? Ilikaa miezi mitatu, yule mtoto tulimsaidia akapata dawa za ARV, akanywa, alipata kifua kikuu, akapewa dawa, akatibiwa, akapona. Lakini yule mama baada ya miezi mitatu alikuja akiwa anasema anachanganyikiwa, anapoteza fahamu, ana dalili nyingine. Jambo tuliomuuliza kwamba kwa sababu tulikuwa tunamkumbuka, tuliamua kufanya taratibu wa kumpima. Na tulivyompima tuligundua mama huyu ameathirika pamoja na miaka 68. Sasa kilichotokea, tabia ya virusi haina maana kwamba wewe leo ni baba umemwambukiza mama virusi vya ukimwi, au umechukua unakojua mwenyewe, au mama umekuja na virusi vya ukimwi ukaleta ukamwambukiza baba unapojua mwenyewe, I don't know. Lakini hoja ni hii, haina maana kwamba wewe ambaye umemwambukiza mwenzako kwamba wewe sasa anaweza kuumwa ndio kwamba inaleta ugonjwa. Haiko maana hiyo. Haina maana kwamba wewe ambaye leo umeambukizwa kwamba sasa utaonyesha dalili kwamba inaonekana sasa wewe ndio ulikuwa hatari sana kuleta ugonjwa. Virusi haina tabia hiyo. Yule mtoto alipona, yuko vizuri na mpaka leo anaendelea kuishi. Lakini yule mama napokuambia sasa hivi ni mama ambaye alipoteza maisha na alifariki ndani ya muda mchache. Sasa kwa njia nyingine unayozungumza ya kutana kimwili, kwamba ni kwa njia mnazoelewa, hatuwezi kuongea kwa undani sana. Nataka nikwambie tu virusi vina tabia ya kuweza kumwambukiza mtu kwa njia yoyote. Kinachoweza kutofautisha tu ni kitu kifuatacho, kwamba nani mwenye mwili zetu tuna kitu kimoja tunaita receptors, au vitu ambavyo vinaitwa vigingi kwa Kiswahili, vinavyozuia kitu kisiingie kwenye mwili wako. Mimi hapa nikipata virusi vya ukimwi leo ni rahisi sana kuambukizwa kwa sababu receptor zangu ziko dhaifu. Lakini wewe huyo huyo ambaye umekutana yule mtu yule ambaye ameambukiza mimi, unaweza ukakaa miaka kadhaa au wiki kadhaa usiweze kuambukizwa. Lakini hakuna anaweza kuwa na uhakika kwamba mimi au wewe nani anaweza kawa na hiyo kinga ya kuzuia virusi kuingia mwilini. Kwa hiyo naweza kukuambia kwamba ni kuchukua tahadhari, virusi vinaweza vikaingia kwako kwa njia yoyote. Jambo la pili, pointi ya pili ni kwamba yule ambaye ameambukizwa virusi ameanza kuugua, haina maana kwamba huyo ndiyo amepata mapema. Si la hasha. Inawezekana yule ambaye ameambukiza ndio asiugue, lakini anayeambukiza wenzake, yule wanaoambukizwa ndio wakaanza kuugua. Kwa maswali ya leo tuishie hapo. Naomba twende kwenye somo la leo. Wewe msikilizaji unayeniona hapa, unayenisikiliza kwenye television yako, naomba ukiwa na swali jaribu kutuma message. Kwa watu fulani tumeendelea kutuma message. Nimetoka jana nimepokea ujumbe wa watu kama 340. Juzi nilipokea jumbe za watu kama 200 na kitu. Hivyo takriban leo nimejibu jumbe kama 46 tu. Naamini kwamba kila siku usiku nitakuwa najibu maswali. Kwa hiyo ukiona umeuliza swali nikajibu kesho kutwa, wewe fuatilia tu kwamba message yako kama imejibiwa. Lakini naamini kwamba na naahidi kwamba kila mtu nitajibu ujumbe wake anaotuma. Namba ni ile ile 0754 20 95 77. 0754 20 95 77. Somo la leo linasema kifo cha kweli hospitalini. Kifo cha kweli hospitalini. Kuna watu wanaweza wakaniuliza, kwa nini masomo yako yanakuwa na vichwa ambavyo vinachanganya kichwa? Ninaweza nikasema hivyo ili angalau nataka wewe upate muda wa kufikiri. Mimi ni mwalimu na mara nyingi ninapokuja kwa mwanafunzi huwa sipendi kumuonyesha kwamba ninataka ajue hiki.
Nataka yeye kama mwanafunzi aweze kuumiza kichwa kutafakari kwamba nini ambacho mwalimu anataka kukizungumza, na kwamba anaweza akawa ana idea au akawa na fikra fulani inayopelekea kwamba nachozungumza anaweza akakielewa vizuri. Kwa hiyo naomba unisikize kwa makini, na wakati fulani najitahidi kutumia lugha rahisi sana na kutoa tafsiri kwenye Kiingereza kurudi kwenye Kiswahili, hasa maneno yanayotokana na tiba. Sio swala rahisi mnalofikiria. Kwa hiyo naomba tusikilizane vizuri, wewe ambaye uko kwenye television yako, kwenye radio, na unapokuwa na swali uniulize vizuri. Kifo cha kweli hospitalini. Hadithi ya mtu ambaye inasidikika hakufa ila walimsingizia amekufa. Kuna mambo tunakutana nayo hospitali na wewe sio rahisi kuyaelewa. Naweza nikasema kila daktari ambaye yuko hapa, na wewe naongea na madaktari ambao wako hapa, kila daktari ambaye yuko hapa anaamini kuna makosa aliwahi kuyafanya mahali, aidha kwa mgonjwa, na makosa haya yanaweza katokea kwa mtu yoyote, na inawezekana makosa haya ukawa umeyafanya aidha mgonjwa asiwe ameelewa, lakini madaktari wenyewe wakaelewa kwamba kuna makosa yamefanyika. Na makosa yanaweza kafanyika ifuatavyo. Moja, inawezekana yule mgonjwa aliyekuja kwako akawa sio mgonjwa wa kweli, tunaita genuine patient. Naposema mgonjwa sio wa kweli, hata leo tumekuwa nao. Mgonjwa anakuja tu kwa ajili anataka apate dawa akaweke nyumbani akiba. Kwa hiyo atakwambia unajua, anasikia tumbo linaharisha, linaharisha. Ukiambia unaharisha mara ngapi, anajifikiria. Okay, umeharisha aina gani ya mharisho? Anajibu. Huyo is not a genuine patient. Hiyo ni moja. Lakini anaweza akaja mgonjwa ambaye anakwambia mimi unajua naumwa, unaambia umeanza kuumwa lini? Nafikiri leo au jana. Huyo sio mgonjwa kweli. Na unawezekana ukutana na mgonjwa ambaye akakudanganya, akawa muongo, na kuna wagonjwa waongo. Anakuja anakwambia unajua profesa, naona kuna vitu vinatoka huko nikienda choo ndogo, lakini sivielewi hivi. Unaambia nini ilitokea siku mbili zilizopita? Anakwambia mimi nafikiri nimekunywa maji machafu. Anakudanganya, unajua alipita wapi. Na inaweza katokea kwamba aidha huyo mgonjwa akaja lakini asikupe hadithi ambayo iko sahihi. Madaktari tuna kazi kubwa sana, watu wengi hawaelewi. Na wakati fulani anaweza akatokea mgonjwa ambaye amekuja asiweze kuongea lolote, mpaka wewe ndio uanze kumuuliza swali, wewe unaumwa nini? Ajibu, anakuangalia, unaumwa nini? Anakwambia mimi sijui, nimekuja tu hospitali au nimeletwa tu hospitali. Sasa unajiuliza naanza anzaje? Na watu ambao ni wagonjwa ambao ni wagumu sana, ambao naweza kusema ni wagonjwa ambao ni wagumu sana kuwatibu ni watoto chini ya miaka 5. Kwa sababu mtoto huyu haongei, anakuja tu amenyamaza kimya. Na wale pediatrician ambao wapo nawapa kazi kubwa sana, kwa sababu anaongea na mtu ambaye ni bubu. Haujui kwamba tumbo linamuuma, haujui kichwa kinamuuma, yeye analia tu. Na inawezekana ukatupata wagonjwa ambao amekuja, unaenda kumuona, unafika tu unamwangalia, haujui uanze lipi. Huyu ni mgonjwa hapati mkojo, huyu ni mgonjwa hapati choo kubwa, huyu mgonjwa amevimba tumbo, huyu mgonjwa anahitaji oksijeni, huyu mgonjwa haongei, huyu mgonjwa kila aina hadithi. Wakati fulani huko hospitali unaweza kukutana na mgonjwa ambaye ukimwangalia unaogopa hata kumgusa, anaweza kaa anatisha, ana sura inatisha. Unaweza kukutana na mgonjwa mmoja, nimewahi kumkuta mgonjwa mmoja ana maalama na manyama ameota, unaogopa hata kumsogelea, unasema huyu ni jambazi, huyu ni nani? Lakini ni mgonjwa. Na wakati fulani unaweza kukutana na mgonjwa ambaye ukimwangalia unakuta na vidonda mwili mzima, unashindwa kujua ni nini. Na unaweza kukuta kuna mgonjwa ambaye ukimwangalia unaweza ukafikiri kwamba ameshafariki, na ukapima kila kitu ukasema huyu mgonjwa amefariki. Alafu akatokea mtu mwingine akasema hapana, hajafa huyo. Mkabishana na baadaye mkafika na conclusion na hitimisho kwamba inawezekana mgonjwa amekufa kweli. Sasa leo nakupa hadithi ya mtu ambaye inasidikika hakufa, ila walimsingizia amekufa. Sikiza makini. Hadithi hii nyingi sana zinazozungumza kifo, na ukisoma internet na kutuma leo, nenda kwenye Google, Ukishaenda kwenye Google, kama unajua Kiingereza, kaangalie kitu kimoja kinaitwa Lazarus syndrome. Madaktari hawajui, lakini hiyo ni diagnosis. Hiyo ni diagnosis kabisa ya mgonjwa. Unapoenda unakutana na kesi kama hiyo, mgonjwa unafikiri amefariki, alafu baadaye hajafariki, lazima uandike kwamba this is Lazarus syndrome, ili wanaokuja kwenye historia, hata kesho amekufa ghafla, atasema kwamba Profesa Nyagori alisema huyu mgonjwa amekufa, lakini baadaye ikathibitishwa huyu mgonjwa akufariki. Sasa kuna mtu wa miaka 27 nchini Uingereza alizimia na kuonekana amefariki baada ya kunywa sumu ya heroin na cocaine kwa kuzidisha kiwango. Alafu watu wa uokozi ambao kitaalamu tunaita paramedics wenyewe wakampa sindano moja inaitwa naloxone. Naloxone ni aina fulani ya dawa ambayo mgonjwa ambaye amekunywa madawa ya kulevya, ukitaka kuyeyusha kwa haraka isiende kwenye ubongo au kwenye damu, unamchoma haraka sana. Kwa hiyo inaweza ikapunguza ile sumu. Sasa wakamchoma ile sindano, lakini akaweza kutembea tena kwenye gari ya wagonjwa ambulance. Akufa huyo. Alikuwa tu amejizidishia dawa, akachukua hiyo cocaine akachanganya na hiyo, akapata hiyo issue. Baadaye moyo ukazimika kabisa, kitaalamu tunaita cardiac arrest, wakiwa wanaelekea hospitali. Baada ya dakika 25 hivi kufanyiwa huduma ya uokozi, tunaita resuscitation kitaalamu. Unaamua kuchukua mikono yako na mdomo wako, wakati fulani unaingia kwenye mdomo wa mgonjwa, unapuliza hewa, unachukua na mikono yako unaanza kupampu kifua ili angalau hewa irudi. Sasa mgonjwa akathibitishwa amefariki. Ukishafanya hiyo huduma kitaalamu, sisi ambao tunashinda sana kwenye zile vyumba vya mahututi, tuna declare, tunasema kabisa huyu mgonjwa amefariki, na baada ya hii uokozi resuscitation imefeli, tuna declare huyu mgonjwa amefariki. Kwa hiyo mgonjwa dakika 25 zilizofuata wakadeclare, wakasema kwamba huyu mgonjwa amefariki. Sasa baada ya dakika moja kupewa hiyo huduma ya dharura, muuguzi aligundua kuwa mapigo ya moyo ya huyo mgonjwa yamerudi kawaida na kufariki huyo mgonjwa. Sidanganyi, kama unataka kuamini wewe nenda kwenye hata weke Wikipedia, kasearch Lazarus syndrome, utakuta hiki kisa. Kwa hiyo nakupa kitu ambacho kiko kwenye vitabu. Mfano mwingine, mwanamke wa miaka 45 nchini Colombia, yeye alitangazwa amefariki kwa maana mapigo ya moyo hayakusikika kabisa yanayoonyesha kwamba yupo hai. Baadaye mtu wa mazishi akagundua mwanamke huyu anasogea na kutingisha sanduku la maiti. Ikamtisha huyu mtu na kuwaambia waombolezaji kuwa maiti hii inapaswa kurudishwa hospitalini. Na alipomrudisha hospitalini wakakuta huyo mwanamke yupo hai tena. Kasome, nenda kwenye Google yako, hata sasa hivi kama mtu ana internet aingie. Sasa mwanamke wa miaka 65 nchini Malaysia, uhai wake ulirudi baada ya miaka miwili na nusu, baada ya masaa mawili na nusu, I'm sorry, baada ya masaa mawili na nusu baada ya madaktari kutangaza kuwa alikuwa amefariki katika hospitali ya Seberang Jaya Penang, lakini alifariki wiki tatu baadaye. Nenda kwenye Wikipedia, andika neno Lazarus syndrome. Wewe unanisikiliza, unayeniona jioni ya leo, nenda kwenye Wikipedia, Google, kaandike neno Lazarus syndrome, utakuta hizo hadithi zote zaidi ya hadithi 77. Sasa katika historia tunaita medical literature, Mwaka 1982. Ni mara 38 tangu mwaka 1982. Hiyo hali imetokea katika maeneo mbalimbali duniani. Na hili neno limetokana na Lazarus ambaye anazungumzwa kwenye Agano Jipya kwamba alifufuliwa na Yesu. Chanzo cha hizi habari zinapatikana Wikipedia au Encyclopedia ya mwaka 2020. Unajua wana update kila siku. Sasa nataka niongee na wewe jioni ya leo kuhusu aina ya vifo, types of death. Unajua watu wengi wanafikiri mtu akisema amekufa wanachukua tu rahisi. Kufa ni kazi kweli kweli. Sisi ambao tunajua kufa sio rahisi. Kufa ni kazi kweli kweli. Yaani mpaka useme mtu amekufa sio rahisi. Lakini pia ni rahisi vile vile. Sasa kuna aina ya vifo. Aina ya kwanza ya kifo tunaita kifo cha ubongo, brain death. Aina ya pili ya kifo tunaita kifo cha mapafu, pulmonary death. Aina ya tatu tunaita kifo cha moyo, cardiac death. Na aina ya nne na ya mwisho tunaita biological death, ambavyo hii kwa kimaana ni vifo vya pamoja vya ubongo, mapafu na moyo. Sasa tuangalie kifo cha ubongo, brain death. Nini maana yake? Kifo cha ubongo maana yake kinatokea wakati chembe chembe za ubongo zimeshindwa kufanya kazi, na inatokana na ubongo kujaa maji, cerebral edema, ubongo kuungua, cerebral infarction, na wakati fulani ubongo kwa kupooza, kiharusi. Ukiona mtu amepata kiharusi, ukiona mtu hana fahamu, ukiona mtu ubongo umejaa maji, huyo mtu amepata kifo cha ubongo. Haina maana kwamba huyu mtu sasa moyo wake haufanyi kazi, sio kweli. Haina maana kwamba huyu mtu mapafu yake hayafanyi kazi, sio kweli. Huyu amepata stroke tu, amepata mambo mengine. Amepata kifo cha ubongo, ubongo ndio umekufa, lakini mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Sasa kuna aina ya kifo tunaita kifo, hii kifo cha ubongo lazima ujue sababu zake ni zipi. Inawezekana leo kuna ndugu yako mmoja yuko nyumbani au yuko hospitali ana kifo cha ubongo, ana brain death. Sasa ujue angalau sababu gani zinaweza kumpelekea akapata mtu kitu kama hiko. La kwanza, sababu ya kifo cha ubongo la kwanza ni shinikizo la moyo, hypertension. La pili ni virusi vya ukimwi, inapelekea kupata hali inayoitwa toxoplasmosis au cryptococcal meningitis, ni kwamba mshipa ubongo au ubongo unaathirika moja kwa moja, unakufa. La tatu, sukari. Nne, saratani. Tano, malaria kali. Sita, kifafa. Saba, minyoo ya nguruwe. Nane, pombe na kemikali kali kama ya zebaki, magonjwa ya kulevya, madawa ya kulevya, kaswende, homa ya ini na homa ya uti wa mgongo. Hivyo ni vitu ambavyo ukicheza navyo vinaweza vikapelekea mtu akapata kifo cha ubongo. Kifo cha mapafu, pulmonary failure, vinaweza vikasababishwa na vitu vifuatavyo. Moja, kifua kikuu, tuberculosis; vichomi, pneumonia; sigara na tumbaku, saratani ya mapafu, kusambaa kwa saratani ya tezi dume na mapafu kujaa maji au ukimwi au sumu. Kwa hiyo ukiweza kukutana na vitu kama hivyo hatari, vinaweza vikapelekea wewe ukapata kifo cha mapafu, pulmonary failure, na hiko kifo kinaweza kikawa na shida kubwa. Kifo cha moyo, cardiac death. Hii inakuwaje? Hii inaweza kusababishwa na shinikizo la moyo, hypertension. Inaweza kusababishwa na moyo, mishipa yake kutanuka, misuli tunaita cardiomyopathy. Unaweza kutokana na maambukizi ya moyo, myocarditis. Inaweza kutokana na mishipa ya moyo kuungua, myocardial infarction na vitu kama hivyo. Kifo cha moyo kinaweza kusababishwa na moyo kushindwa kusukuma damu, heart failure. Inaweza kusababishwa na mishipa ya moyo kuziba, ischemic heart disease. Inaweza kusababishwa na homa ya moyo, rheumatic heart disease. Sasa tunaposema mtu amekufa, inawezekana akawa amekufa nusu nusu. Inawezekana akawa yuko hospitali pale kwenye mashine, Ukaona ubongo wake haufanyi kazi, umekufa, lakini huyu mtu bado ana hai. Inawezekana mtu akawa hapumui kabisa, mapafu yake yamesimama, anatumia oksijeni, hewa ya hewa nyingine ya gesi kwa ajili ya kupumua, lakini ubongo wake unafanya kazi, moyo wake unafanya kazi, huyu mtu bado hajafariki. Sasa anakuja kwenye kifo cha kweli. Hiki tunaita biological death. Hiki ni aina gani ya kifo? Hiki ni ya aina ya kifo ambacho uwezo wa ubongo, moyo, mapafu kushindwa kufanya kazi katika baada ya jitihada ya kurudisha uhai kwa njia ya msaada wa mashine, dawa na kusukuma umeme. Hii tunaita biological death. Sasa hali hii inatambulika baada ya kuonekana kwa dalili zifuatazo. Moja, mapigo ya moyo kutosikika kabisa, kupanuka kwa nembo ya jicho, mapafu kushindwa kupumua, mwili kuwa baridi baada ya nusu saa, mboni ya jicho kusimama na kupanuka, mwili kutokuwa na hisia yoyote hata baada ya maumivu makali. Sasa nakuja kwenye pointi ya muhimu sana. Je, tunaweza tukazuia kifo cha kweli hospitalini? Kuna nyakati inashindikana kabisa kuzuia kifo ndani ya mazingira ya hospitali. Hii inatokana na nini? Moja, wagonjwa kuchelewa kufika hospitali kwa wakati, ikiwa ni umbali, uelewa wa tatizo ambalo analo, kukosekana na kufahamika tatizo halisi la mgonjwa huyo, siri za wagonjwa wa mwanzo na mwanzo wa tatizo kutoka kwa mgonjwa mwenyewe, aina ya magonjwa na madhara ya mbali, complication ambazo zimejisongeza mbele. Haya yote yanaweza kachangia, yanaweza yakazuia, yakafanya kifo cha kweli hospitali. Sasa jambo gani lifanyike kuzuia kifo cha kweli hospitali? Jambo la kwanza, tambua na kuamini kuwa magonjwa na dalili na yasiyokuwa na dalili. Ndugu msikilizaji, jioni ya leo elewa kwamba tuna magonjwa ambayo yana dalili na magonjwa yasiyo na dalili. Jambo la pili, kuwa mwepesi kutambua dalili mpya kwenye mwili wako na kutogundua na kutokupuuzia, negligence, careless. Wewe ukiona tu leo moyo unaenda mbio, kimbia hospitali. Leo ukiona tu unasikia kama unaarisha arisha, kimbia hospitali. Leo ukiona tu haupati usingizi, nenda hospitali. Usiende kwa waganga wale wa kupiga ramli, wale wachawi, wale wa nini, kimbia hospitali. Kuwahi hospitali mapema kwa tahadhari kubwa. Kuwa wazi kwa kila tatizo la mwili kwa wakati huo. Tambua ugonjwa ulionao na kufahamu vizuri na namna ya kuishi na huo ugonjwa. Ndugu msikilizaji, jioni ya leo tumeweza tukajua maana ya magonjwa haya, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi leo wanafariki dunia kwa sababu ya mambo kama hayo. Tumegundua leo kwenye kliniki zetu wagonjwa wengi wamekaa nyumbani, hawaji hospitali, na hata tumeendelea tukitangaza wagonjwa waje kwetu kwa ajili ya matibabu, hawaji. Wagonjwa wanaokuja wamekaa nyumbani na magonjwa yao, na wengi wao magonjwa yengi yamefika katika hatari kubwa sana. Jioni ya leo nimejaribu kushare na wewe na kuweza kutambua kwamba inawezekana ukawa na mgonjwa nyumbani lakini hautaki aende hospitali. Inawezekana ukawa na mgonjwa hapo ulipo, inawezekana nawe ukawa mgonjwa, lakini unaweza ukaepuka kupata magonjwa ambayo yakasababisha kifo cha kweli hospitali. Acha vifo vya kawaida ambavyo tumezungumza, vifo vya ubongo, vya mapafu, lakini kifo cha kweli sio rahisi, lakini ukilazimisha kinakuja kiurahisi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chato. Karibuni sana kwenye somo la kesho. Asanteni.
Chato
Kwanza
Mungu kwanza.
Chato mwaka 2020. Ni imani yangu ya kwamba unaendelea kubarikiwa na vipindi ambavyo vinaendelea katika mikutano hii hapa Chato. Na katika jioni ya leo tuendelee kuwashukuru wale ambao mnaendelea kutuma ujumbe zenu mbalimbali kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea katika vituo vyetu. Kule Ansil Moshi, Mungu aendelee kuwabariki sana, na kule Same, Hedaru, Kabuku, Mungu aendelee kuwabariki sana kwa jinsi ambavyo mnahudhuria katika vipindi vinavyorushwa mubashara kabisa kutoka hapa Chato. Lakini jioni ya leo tumepata taarifa ya kwamba pale Buhongwa, kanisa la Buhongwa wana vituo 7 ambavyo kituo chao kikubwa cha Buhongwa sokoni watu takribani 300 wanaendelea kuhudhuria pale, na hivyo basi watu wa Buhongwa, Mungu aendelee kuwabariki sana, na mchungaji David Mbwambo, Mungu aendelee kukubariki kwa taarifa ambayo unaendelea kuzituma katika vituo vyetu. Na jioni ya leo niwakumbushe tu ya kwamba unaweza ukatuma ujumbe wako katika namba ya kawaida ambayo namba hii ni 0716 073 163. Ninaomba nirudie namba hii. Unatuma ujumbe wa kawaida 0716 073 163.
Lakini nikwambie tu ujumbe mwingine utaweza kutuma katika mtandao wa kijamii WhatsApp 07395807 901. Nitarudia 0739580901. Lakini nikwambie tu msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mikutano hii inadhaminiwa na Tausi, yani Umoja wa Waadventista wa Sabato waishie Marekani, lakini chama cha wajasiriamali wa taaluma, wanataaluma wa Adventista wa Sabato ATAPE. Lakini pia tu nikwambie kwamba vipindi vya mikutano hii vinaruka kupitia Hope Channel Tanzania, lakini vinasikika pia katika Morning Star Radio pamoja na Rock FM.
Jioni ya leo tutaenda kuwa na somo la pekee ambalo ni mifululizo ya mahubiri yanayorushwa kutoka hapa Chato, na jioni ya leo kutakuwa na somo linalosema Nitafufuka. Nitafufuka litaletwa na mchungaji Aza Nyamakababi. Lakini kabla ya kumkaribisha mchungaji Aza Nyamakababi, wanaokuja jukwaani hivi sasa ni kwaya ya Kibaoni ambayo inakuja na wimbo wao unaosema Rafiki. Wimbo unaosema Rafiki. Mungu aendelee kuwabariki sana, naendelea kuangalia Hope Channel Tanzania pamoja na kusikiliza Morning Star Radio. Mungu akubariki sana. Karibuni.
Chato 2020. Chato 2020. Ninayo furaha ya pekee jioni ya leo kuweza kumshukuru ndugu yangu Profesa Nyagori pamoja na Dr. Igenge kwa masomo ambayo tumekwisha kuyapata mpaka sasa. Tunapokwenda kuanza somo la jioni ya leo, ninapenda tuweze kuelewa ya kwamba sisi wachungaji kazi yetu ni kuleta matumaini pale mahali ambapo pana kifo. Kichwa cha jioni ya leo kinasomeka nitafufuka. Ninaomba popote ulipo unaponitazama tupate kufumba macho yetu tuombe. Baba, asante. Kaa pamoja nasi, zungumza nasi, tubadilishe katika jina lake Yesu, amina. Jioni ya leo ninapenda kupendekeza kwako ya kwamba kinachosababisha tukapate kuweza kuwa na dhana ya ufufuo ni kwa sababu katika dunia yetu watu wanakufa kabisa. Tunakufa kabisa. Ndio maana Yesu alipokuja katika ulimwengu huu akatuletea ufufuo. Tunafufuka kutoka katika kifo kabisa. Katika Mathayo 27 mstari wa 62 kwenda mstari wa 63, siku ya pili iliyo baada ya maandalio, siku iliyo baada ya maandalio, siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wanamkusanyikia Pilato. Bwana, tumekuja, tumekumbuka kitu. Kitu tulichokikumbuka ni hiki: yule mjanja alipokuwa hai, yule Yesu wanamuita mjanja, alipokuwa hai alisema nitafufuka baada ya siku ngapi? Tatu. Yesu hakuna katika Injili mahali amewahi kusema kama walivyosema wao, lakini katika Injili alikuwa ametaja habari za kufufuka sio chini ya mara 11 ya maneno ambayo alikuwa anayazungumza. Walipoyaunganisha maneno yake wakasema mjanja amesema atafufuka. Ingia Mariamu. Mariamu anaishi mahali panaitwa Magdala. Ili upate jina Mariamu Magdalena ni alikuwa anatoka Magdala, mahali ambapo ukipatazama panafanana sana na Chato. Kwa nini? Hapo alipokuwa anaishi palikuwa ni muhimu kwa kilimo, palikuwa muhimu kwa uvuvi, palikuwa ni muhimu kwa biashara. Mariamu anasumbuliwa, anapagawa na pepo wachafu. Siku moja anakutana na Yesu uso kwa macho, mkutano ambao unambadilisha maisha yake. Yesu anaondoa pepo wachafu 7 kutoka katika maisha yake, waliomtawala, walioharibu maisha yake. Injili inasema Yesu anapofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza huyu aliyewahi kuwa na pepo 7, ambaye kwamba aliwatoa hao pepo 7. Waandishi wa Injili wanatofautisha kupagawa na pepo na magonjwa mengine ambayo utayasikia katika juma hili. Agano Jipya linataja dalili za mapepo. Unafahamu vipi kwamba huyu ana mapepo? Utamwona mtu anashindwa kuzungumza, utamwona mtu anafanya vurugu, utaona mtu labda anashindwa kuona wakati ambapo kabla pepo hajaingia aliwahi kuwa anaona. Utamwona mtu anatetemeka na hakuna baridi, utaona anatokwa na povu mdomoni. Yote haya unayapata moja kwa moja katika maandiko matakatifu. Kupagawa kwa Mariamu kungeweza pia kumwongoza kufanya shida katika hali yake ya kiroho, lakini hatuna katika uthibitisho ya kwamba aliwahi kuwa kahaba. Hizi ndizo dalili za kifo. Ukimwona mtu amepagawa na mapepo, safari yake imeanza kuelekea katika kifo. Yesu anapokuja na kuondoa mapepo katika maisha yake, ni kama vile anamwambia, ninaondoa kifo, ninakuletea uhai ndani yako. Anapopata uzoefu wa kuponywa, Mariamu anakuwa mfuasi wa karibu sana wa Kristo pasipo kutetereka katika imani mpya aliyoipata. Anahesabiwa kati ya kundi dogo kabisa la wanawake ambao kwa gharama zao wenyewe waliwahudumia Yesu, wanafunzi wake na wale ambao walikuwa katika makutano kama mlivyokaa mahali hapa na popote unaponitazama. Mariamu anatoa muda, anatoa nguvu, anatoa mali zake kwa kazi ya Bwana. Anamfuata Yesu kwa uaminifu katika kazi yote ambayo Yesu anaifanya popote anapokwenda, hata kama watu wote watakimbia kwa wasiwasi. Yesu anapokamatwa, Mariamu anabaki mpaka katika msalaba na anashuhudia kifo chake Yesu cha maumivu. Anabaki mwaminifu kwa Yesu muda mrefu baada ya wengine kupoteza tumaini. Jioni ya leo, ujumbe nilio nao kwako, wengine watakapokuwa wamekimbia mbele zake Yesu, kuwa kama Mariamu Magdalena, baki, usimwache Yesu. Mariamu anapata uzoefu. Moja, amemuona Yesu anasalitiwa na kukamatwa katika Gethsemane. Mariamu anapata uzoefu wa Yesu kuulizwa maswali. Mariamu anapata uzoefu wa Yesu kulaaniwa na mtu anaitwa Kayafa na baraza na halmashauri ya kanisa. Mariamu anapata uzoefu wa Petro kumkana Yesu. Anapata uzoefu Mariamu wa Yuda kujinyonga. Anapata uzoefu Mariamu wa hukumu ya Yesu mbele zake Pilato. Anapata uzoefu wa Yesu mbele ya Herode Antipa, huyo mtu ambaye tulimsoma jana aliyekuwa amemwoa Herodia. Anapata uzoefu wa taarifa ya sentensi ya hukumu ya kifo. Anapata uzoefu Mariamu Magdalena wa pazia kuchanika vipande viwili toka juu kuja chini, jambo ambalo halikuwa la kawaida. Macho yake Mariamu yameona Yesu akisulubiwa kati ya wezi wawili. Macho yake Mariamu yameona mwili wa Yesu unaingizwa katika kaburi la Yusufu Arimathaya. Ijumaa inapofika, mwili umeingizwa katika kaburi. Mariamu sijui kama alilala. Mariamu analala na yote haya aliyopata uzoefu nayo, analala akikumbuka haya ambayo ameyaona kwa macho yake. Anabaki na mambo haya siku ya Sabato kutwa kucha inayofuatia. Katika asubuhi ya siku ya Jumapili, Mariamu anapita katika giza la alfajiri, anaelekea kaburini ulimokuwamo umelazwa mwili wa Yesu aliyempenda. Yuko Mariamu, wako wanawake wengine wanaelekea kaburini. Ukitazama mkono wa Mariamu umebeba manukato kuandaa mwili wa Yesu kwa ajili ya maziko yaliyoko mbele yao, maana walishindwa kufanya maandalizi ya maziko hayo Ijumaa. Anafika kaburini, jiwe lililokuwa limefunika alipoona mwili umeingizwa ndani, anaona jiwe limesogezwa. Anapotazama kwa mshtuko, anaona kaburi liko wazi. Wengine wanapolikuta kaburi wazi, wanawake inaonekana ya kwamba wanamuacha Mariamu akiwa peke yake amebaki kaburini. Na ndugu zangu, anabaki. Biblia katika Yohana sura ya 20:11 inasema akasimama karibu na kaburi, Nje ya kaburi analia, anatazama ndani ya kaburi, wamo malaika wawili. Hapo mahali mwili wa Yesu alipouona umelazwa siku ya Ijumaa. Mama, unalia nini? Mariamu Magdalena anasema, machozi yangu ni kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, sijui wamemweka wapi. Ndugu zangu, katika maisha haya utakutana na changamoto kubwa sana zitakazosababisha utalia, machozi yatafunika uso wako. Yesu yuko karibu kabisa na wewe, hauoni. Yesu yuko karibu na wewe. Malaika hawamjibu kitu Mariamu. Wanapoacha kumjibu lolote, anageuka nyuma, anaona Yesu amesimama, anamtazama, hafahamu naye mtazama ndiye Yesu. Yesu anazungumza na Mariamu, mama, swali la malaika, unalilia nini? Unamtafuta nani? Mariamu anadhani huyu sio Yesu, huyu ni mtunza bustani. Anamjibu Yesu, Bwana, ikiwa wewe mtunza bustani umemchukua Bwana wangu Yesu, niambie ulipomweka, nitamhamisha, nitamrudisha mahali panapomstahili. Yesu anaita Mariamu. Nataka nikwambie kitu katika jioni ya leo ya kwamba Yesu anafahamu kila mmoja wetu aliyekaa hapa kwa jina lake. Na nataka nikwambie ipo siku atataja jina lako na utasikia sauti yake na utafahamu huyu ananifahamu mimi nani. Mariam anafahamu, anagundua hii ni sauti ya Yesu. Mariam anamwambia, mwalimu wangu, kumbe wewe sio mtunza bustani. Kama katika maisha yako hujawahi kumchumu mtu, unajua kuchumu, hujawahi kumwao, hujawahi kumhagi mtu, kinachofuatia kwa Mariamu, anasimama akikimbia kwenda kumchumu, kwenda kumkumbatia Yesu. Na Biblia inasema Yesu anamzuia Mariamu kama vile anamwonyesha mkono namna hii, anamwambia Mariamu, usinishike, usinishike kwa sababu mpaka hapa bado sijapaa kwenda kwa Baba, usiniguse. Nachokuagiza kukifanya ni hiki, nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu, na huyo Baba yangu ndiye Baba yenu, huyo Mungu wangu naye paa kwenda kwake ndiye Mungu wenu. Mariam Magdalena anatoka anakwenda kwa wanafunzi wake katika Yohana 20:18, anawapasha habari, nimemwona Bwana. Na nimekuja hapa katika jioni ya leo kama ambavyo Mariamu alikwenda akakutana na wanafunzi kukuambia Yesu ametutuma tukapate kuja kuzungumza habari zake mahali hapa. Na tunapozungumza habari hizi hatuzungumzi ili ya kwamba ukapate kufurahia kile ambacho tunakizungumza, tunazungumza ili ukapate kuingia katika mahusiano ya karibu kabisa na Yesu aliyefufuka. Huzuni ya Mariamu inakwisha, inaingia furaha kwa sababu Mariamu amekutana uso kwa uso na Yesu Kristo. Na nataka nikwambie katika jioni ya leo, huzuni zako ulizo nazo sasa, kama wewe huna uhusiano na Yesu, siku utakapochagua kuingia katika uhusiano na huyu Yesu, huzuni zako hazitabaki kama zilivyo sasa. Mungu anamchagua mwanamke Mariamu katika uaminifu wake, Mariamu wa Magdala anamchagua akapate kutangaza kwa wanafunzi, akapate kututangazia hata jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Mwanamke akitangaza habari zake Yesu Kristo. Waandishi wa Injili hawataji nini ambacho kinatokea, lakini Yohana